Hivi kwa mfano ametokea mtu anakuambia kwamba akupatie milioni 10 limradi uweze kuzaa mtoto alafu huyo mtoto umpatie yeye. Unaweza kukubali au utakataa? Yaani ubebe mimba kwa miezi 9 na ujifungue mtoto. Ukijifungua mtoto umpatie yeye, alafu anakupatia milioni 10. Je, unaweza kukataa ama ukakubali? Ndio kitu ambacho kimemkuta huyu dada. Huyu bishangazi alimuita kwa sababu ya kuweza kumuomba ile ombi kwamba atampatia milioni 10 huyu dada aweze kubeba mimba, alafu then akijifungua mtoto atampatia huyu bishangazi. Na huyu bishangazi anakwenda kwa jina la Madam Maya. Utoka uamini, ana miaka 45, lakini hana mume wala mtoto wala mchumba wala hajawahi kuolewa, kwamba labda alipewa taraka na wala hajawahi kubeba mimba. Amekuwa akijaribu kweli kutafuta mtoto, lakini hutoka uamini. Limekuwa ni kama pigo kwenye maisha yake. Kila juhudi ambazo anazionyesha zimekuwa hazizai matunda. Kwa maana mpaka amefikia miaka 45 hana mtoto kabisa. Hilo lilimuuma na ndio maana alimtafuta huyu dada aweze kumsaidia kwenye hilo, kwa sababu hataki kufa akiwa na aibu. Maana ni tajiri, ana mali nyingi, ana pesa za kutosha, lakini hana mtu ambaye anaweza kurithi mali zake. Huyu dada hutoka uamini, ilibidi aweze kulipa muda ili swala aweze kulipatia ubongo wake. Alikaa akifikiria kweli, hivi ni kweli anipatie milioni 10 alafu nimuuzie mtoto? Yaani mimi niwe na mtoto, aso mtoto nitazana nani? Ni mwanaume gani ambaye atanipatia mimba mpaka nizae huyo mtoto? Mbona kama ni wakati mgumu kweli napewa. Bidada alikuwa akiwaza mambo mengi kweli, lakini no way, kwa sababu ni maskini, hana namna, hawezi kulikataa hili jambo. Na kwa upande wa pili tunakutana na huyu mshikaji. Huyu mshikaji ana mpenzi wake, lakini cha ajabu ni kwamba mpenzi wake kaletwa nyumbani na mwanaume, alafu huyu mwanaume kamkumbatia vibaya mno. Makumbato ni kama yote. Mwamba alikuwa anajisikia vibaya, na ni kwa sababu hana pesa, hana maisha mazuri, na ndio maana mchumba wake amekuwa akimfanyia vitendo vya ovyo. Alitimba akiwa na furaha kubwa. Mshikaji akanamuuliza ni nani ambaye amekuleta, lakini bidada majibu yake yamekuwa ni ya ovyo kweli. Kwa muite rafiki mtu ambaye anakukumbatia na kukuleta nyumbani, hivi kweli huyu ni mwanamke wa namna gani? Mpaka lini utanifanyia hivi? Ni kwa sababu nakupenda, si ndio? Umesahau kwamba mimi na wewe ni wachumba. Wachumba ni wale ambao wamevishana pete, lakini mimi na wewe lolote linaweza likatokea. Alafu inabidi uwe na adabu bana. Huwezi ukamfokea mwanamke ambaye haumhudumii. Haunihudumii, unaanzaje kunifokea? Unamfokeaje mwanamke ambaye humhudumii? Kitu gani ambacho ushawahi kunifanyia kwenye maisha yako? Kipi ambacho ushafanya kwangu? Labda tuone ndio kikubwa ambacho kinafanya mpaka unanifokea mimi. Wewe ni mwanaume suruali tu. Una lolote ambalo linaweza likafanya uweze kunipandishia sauti? Wewe inabidi tu uwe mpole tu. Pumbavu nini. Alafu bidada akaenda kubadilisha zake nguo. Mshikaji alijisikia vibaya. Ni mwanamke ambaye anampenda, eti kwa sababu hana buga. Maisha yake ni maisha magumu kidogo. Yaani pangu pakavu tia mchuzi, daga mchele nini, daga kaju nini, umo umo. Basi bana, leo mshikaji kaitwa na Ubi Shangazi. Kama utamkumbuka ni Madam Maya, kamkaribisha mwamba mpaka nyumbani kwake. Kama kawaida, kwa kuwa alimtongoza yule bidada ambaye anaitwa Amara na akamuomba kwamba aweze kumzalia mtoto, basi hutoka uamini. Alikuja kumtongoza na huyo mshikaji kwamba inabidi aweze kumtia mimba yule bidada ambaye anakwenda kwa jina la Amara, na alimwahidi mwamba kwamba atampatia shilingi milioni 5. Yaani kwamba hawa anapoalipa inamaanisha kwamba mtoto atakayezaliwa hawahusu kabisa, na atakuwa ni mtoto wake peke yake na atamlea yeye mwenyewe. Na huyo mtoto akikua atakuwa akiamini kwamba huyu ndo mama yake, na pia mother ataweza kumwambia mtoto wake kwamba babake alishapoteza maisha. Ndio ilikuwa plani yake. Alikuwa akimuomba mshikaji aweze kumsaidia kwa hilo, na taslim milioni 5 ataweza kupatiwa mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Nedu. Huyu mwamba jina lake kabisa anakwenda kwa jina la Nedu. So Bishangazi alikuwa akimuomba hilo. Unadhani mshikaji atagoma? Alikuja kumsimulia kila kitu demu wake. Safi, mimi nilijua tu wewe ni mwanamume ambaye una kismati. He, usiniambie kwamba unakubali. Ndio, kwa nini nikatae sasa? Naanzaje kukataa? Nenda bana kadinye mwanamke huko tupate pesa hizo bana. Pesa ndo kila kitu. Wewe mwanaume gani wewe? Yaani uko radhi kabisa nikanjunje mwanamke mwingine? Ya kanjunje, shida iko wapi? Kwamba hujawahi kunichiti? Yaani kwamba tangu tumeanza mahusiano hujawahi kunichiti? Labda hujawahi kunichiti, ila mimi kiukweli huwaga nakuchiti sana tu. Yaani mimi nakuchiti vibaya mno. Kwa hiyo wala usijali. Nenda tukachiti kamjunje tena kamkamie huyo demu. Shida demu gani huyu? Basi mwamba alikuja mpaka kwa Bishangazi na akamwambia kwamba amekubaliana na lile ombi ambalo Bishangazi alikuwa amemwomba. Bishangazi alikuwa happy kinoma noma kwa sababu hatimaye sasa lengo lake linaenda kutimia, na mshikaji alivyokuwa handsome boy anajua akipata walau kitoto cha kiume kitakuwa ni handsome boy kweli. Mwamba akamwambia kuna shida, nitafanya kama ambavyo umeniomba niweze kufanya. Nakushukuru sana kijana. Bishangazi alikuwa akimshukuru mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Nedu. Huku kwa bidada alikuwa happy kinoma Noma na anakwenda kwa jina la Ego. Alikuwa happy kinoma noma, tume sasa tumepata hela. Hela ndo kitu ambacho mimi napenda. Money. Baby, kikweli una kismati, una bahati ya hela wewe. Milioni 5 unajua yangu milioni 4, wewe yako 1. Najua nyewe wanaume hamna matumizi mengi. Yaani bidada kesha jipigia bajeti kwamba yeye milioni 4, alafu mshikaji ambaye ndo anaenda kunjunja, anaenda kufanya kazi, eti yeye milioni 1. Mshikaji akamwambia wala usijali baby. Yaani kila kitu ambacho ulikuwa unakihitaji sasa hivi ndo naenda kukufanyia. Unajua mimi nakupenda, sema sina pesa. Nakuelewa, nakuelewa sana. Najua wewe huna pesa tu, ila najua unanipenda. Yaani bidada ni kwamba anapenda pesa kuliko chochote, na huaga anamchiti sana mshikaji sana, sio kidogo. Na ni kwa sababu mshikaji ana pesa, basi mdogo mdogo bidada akawa anavuta shuka. Yaani kukosana na mshikaji yeye ni dakika 0, yaani ni dakika wapo alipo tayari wameshakosana. Mshikaji akaona huyu binti kazi ninayo. Basi huku upande wa pili tunamwona bidada ambaye anakwenda kwa jina la Amara. Nayo siku ya leo ilikuwa ni siku yake ya kuweza kusaini mkataba wa kwamba atazaa mtoto na atamzalia huyu madha. Basi mdogo mdogo akawa anasaini mkataba wake pale na akawa anampatia. Huyu ni mwanasheria bana, na ndo amesimama katikati ya mikataba yote ya huyu madha. Basi huyu toka uamini madha akawa anamkumbatia binti, kwa sababu huyu binti kitu ambacho amekiamua kuweza kumsaidia sio kitu kidogo, ijapokuwa anamlipa lakini sio kitu kidogo. Muda si mrefu mshikaji ambaye anaitwa Nedu akawa anatimba, kwa sababu siku ya leo ndo siku ambayo inabidi waweze kunjunjana, siku ya medinyano. Basi mshikaji akawa anawasalimia pale. Madha akamwambia kuna shida mwanangu, unaweza kukaa karibu na mwenzio. Basi mdogo mdogo mshikaji ambaye anaitwa Nedu akawa anakaa karibu na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Amara, na Madha akamwambia Amara, huyu hapa anaitwa Nedu, ndo kijana ambaye inabidi muweze kunjunjana naye. Sawa. Basi bana, muda si mrefu wakili akawa anajichinga zake baada ya kuweza kumaliza kazi zake. Wala msijari, mnaweza mkapanda juu muende mkanjunjane sasa hivi. Yaani tukanjunjane sasa hivi? Ndio, kwani shida iko wapi?
Mimi nikajua hata usiku wa manane.
Hamna, inabidi mlianzishe sasa hivi usiku wa manane, jioni, asubuhi, nyeni humu tu, humu tu. Kwani kuna tatizo? Kuna shida? Kuna problem aina yote? Basi ngoja mimi niwaachie uwanja, maybe mnataka muanzie sebleni mkamalizie chumbani.
Bidada akimwangalia jamaa limeshiba. Hili ndo linaenda kunikamia leo.
Na basi bana, ikabidi aweze kuzama chumbani. Bidada anaogopa kinoma noma. Mshikaji ikabidi aweze kuleta story kidogo bana, wasemeshani. Ko leo ndo tunaenda kunjunjana.
Mimi sielewi. Mimi sijawahi ko sielewi wananjunjana vipi? Sielewi kabisa ko wananjunjana vipi?
Mshikaji akasema ndo hivyo tunanjunjana.
Ko utanivua chupi? Utanivua?
Ndio, lazima nikuvue chupi. Then nikisha kuvua chupi na kuwekea makende.
Makende. Nasikia tu makende kwamba mtu akinjunja na makende ni tamu.
Ya, ni tamu.
Basi tuzime taa, sitaki kuyaona makende. Mama alinikataza kuyaona.
Mama akamwambia usijali, usijali tu mtoto, ngoja nizime taa basi. Si unataka vya giza giza? Ndio, napenda vya giza giza. Basi mshikaji ikabidi aweze kuzima taa bana, na akamwambia mtoto njoo kwa hapa. Hey, mtoto anapenda vya giza giza, hapendi vya mwanga. Anaogopa bana. Na utoka uamini, mwamba alimjunja mdada watu, alimkamua, alimtafuna, alimlamba kitumbua. Ya nini? Humu tu, humu tu. Na utoka uamini, mshikaji alikuwa happy kinoma noma tangu ameanza kulamba vitumbua. Yaani mshikaji tangu ameanza kulamba vitumbua hajawahi lamba kitumbua kitamu kama cha bidada ambaye anakwenda kwa jina la Amara. Mwamba alikuwa anajilamba tu midomo. Ya, mtoto mtamu yule kitumbua yule. Sema ndo hivyo, mwamba hawezi kumfanya demu wake kwa sababu yupo kazini. Siku nyingine kama kawaida ni minjunjano tu ya gizani,
ni midinyano,
ni kila siku mpaka bidada ambapo atapata mimba. Kila siku ni kunjunjana tu, ni kutafunana, ni kulambana vitumbua. Mshikaji ni anakamua tu, bidada ni miguno tu kwa
wewe. Ah, oh, eh, E, O, O.
Mwamba anamjunja, alimlamba kitumbua. Ya nini? Humu tu, humu tu. Huku bidada anasema huyu kaka analamba kitumbua kama aji kulamba tena.
Sijaionaga mwanaume kama huyu.
Kumbe ndo kulambwa vitumbua kutamu huku, yani unalambwa kitumbua na unapewa milioni 10, japo kwa kubeba mimba ni kazi.
Bidada utoka uamini, kamwaminia mshikaji ambaye anakwenda jina la Nedu, maana mwamba alikuwa ni fundi la kufa mtu. Bidada alifurahia tendo, alifurahia namna ambavyo mshikaji aliweza kumjunja siku ya jana, na sio siku ya jana tu, siku zote ambazo mshikaji alikuwa akimjunja. Na utoka uamini kwamba bidada alifanikiwa kuweza kupata mimba, yani mimba ilizama kwenye tumbo lake. Kama unavyojua, ukipanda boga unavuna boga, na ukipanda minjunjo ni lazima uvune mimba. Yaani mshikaji alipanda minjunjo kwa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Amara, na Amara akabeba mimba. Huko mshikaji hutoka uamini, yupo na mchumba wake, lakini muda wote anamwaza bidada ambaye anakwenda kwa jina la Amara. Ni mwanamke ambaye kajikuta amempenda eti. Mwamba kajikuta amempenda bidada ambaye anakwenda kwa jina la Amara. Na baada ya miezi 7 kuweza kupita, sasa hivi mimba ina miezi 7. Bishangazi alikuwa happy kinoma noma, anaihudumia vile ipasavyo. Hivi ndio inavyotakiwa mwanamume kuweza kumhudumia mwanamke. Bishangazi anafanya vile yawezavyo kwa uwezo wake, anahakikisha kwamba anamhudumia bidada ambaye anakwenda kwa jina la Amara. Na bidada alikuwa happy kinoma noma kwa sababu huyu Bishangazi alikuwa anamhudumia kwa uzuri kweli. Walikuwa wakipiga story na Bishangazi anajisikia happy kwa sababu anajua sio muda mrefu anaenda kupata mtoto. Lakini huko kwa mshikaji na mchumba wake vita ni vikali, ile milioni 5 imeisha. Kwa bidada ni kwamba anamchawia mshikaji kila siku, anamwambia mshikaji ni mpumbavu, ameshindwa hata kupata pesa. Kumbe anamwambia kiukweli wewe ni mwanamke wa namna gani? Yaani pesa zote umemaliza wewe na bado tu unataka pesa zingine. Ndiyo, mimi ni mwanamke, nahitaji kuhudumiwa. Kama una sasampa, pita kushoto. Maisha ni pesa. Kama una pesa niache bana. Mama anamwambia jamani, unaenda wapi? Bidada akamwambia mshikaji kama hana pesa, yeye anaenda kwa wanaume ambao wana pesa. Mwamba alijisikia huzuni na siku alikuja kumuona bidada ambaye anakwenda jina la Amara. Huyu ndo mwanamke ambaye mshikaji amejikuta kama vile amempenda baada ya kuweza kulamba kitumbua chake. Nashukuru kwa kuja kuniona. Mwamba kaja kumuona mtoto kike. Ni muda mrefu kweli tangu mshikaji kamtia mimba, hajawahi kuja kumuona. Na leo kaja kumuona na amemletea chakula. Jamani asante. Bidada alikuwa happy kweli baada ya mshikaji kuweza kumletea msosi. Alijisikia furaha kweli, alijisikia happy. Mshikaji akamwambia usiwe na shida, hakuna tatizo lolote, ila kiukweli sitokuwa na muda mwingi wa kuendelea kukaa hapa, mimi ni kuage tu niondoke. Mshikaji akawa anamwaga mtoto kike ambaye anakwenda jina la Amara kwa sababu hakuwa na muda wa kukaa hapa. Basi bana, ni wakati mwingine tunamwona bidada ambaye anaitwa Amara alimfuata bishangazi ambaye anakwenda jina la Madam Maya. Sasa hivi mimba imefikisha kama miezi 8 hivi, kitumbo ni hicho, bado mwezi mmoja tu ajifungue. Akawa anamwambia kiukweli najisikia furaha kweli kwa sababu umebaki mwezi mmoja tu. Lakini bishangazi alikuwa ameganda. Vipi unaangalia nini? Naona unapenda kweli movie za minjunjo za Genius ambazo anatoa kila itwapo leo. Umekodoa macho mwenyewe. Vipi madam, mbona unakuwa hivyo? Bidada mpaka anamgusa, lakini madam hutoka uamini, ni ameganda. Jamani madam hutoka uamini, madam ni wajuzi. Kumbe madam amepoteza maisha bana. Madam usinifanyie hivyo madam.
Mbona utikisiki, mbona utikisiki, mbona utingishiki, mbona uongei?
Hutoka uamini, madam kapoteza maisha. Bidada kapagawa, atafanyaje? Madam kapoteza maisha kabla hata mtoto hajazaliwa. Bidada alichanganyikiwa, alipagawa kwa sababu huyu ndo anamweka mjini, huyu ndo anaitunza mimba yake, huyu ndo kila kitu kwa kipindi hiki. Unadhani bidada atafanyeje? Na Bishangazi amepoteza maisha, amenyosha. Huu sio mwisho wa picha yetu, na hii ni sehemu ya kwanza ndo inaishia hapa, ila kinachoendelea huko mbele, hii picha ni kali kinoma noma. Usikose uweze kujua ni nini ambacho kitaendelea hapo baadaye, na siku ya kesho nitadropisha sehemu ya pili ya hii picha. Cha msingi tu, kama bado hujasubscribe YouTube channel yangu, subscribe hapo, ili mradi kesho nikitoa sehemu ya pili ya hii picha, ili mradi uwe mtu wa kwanza kuweza kuiona. Na mimi ni Genius Sauti ya Simba, Genius Sauti ya Ham Nang'ata.